Naona matunda.
Karibuni wageni.
Asanteni bwana.
Haya.
Bibi Madoo.
Ehe, hivi mundani mara ngapi tuongee kuhusu swala la kushia sabuni? Ni nani katumia sabuni yangu imeloa hii?
Unaona nani mwanza akatumia sabuni yako?
Kwani wewe ndo wa kwanza?
Kwani Zuzu katokea wapi?
Hata mimi simuelewi.
Mimi Zuzu, tatizo langu nataka mimi kila mtu atumie sabuni ya kwake, wengine milioni na mabaka, wengine nywele kama rangi ya blue.
Sikiliza.
Unapomwona humu ndani nani anaweza akatumia sabuni yako?
Tena wewe ndio ukome kabisa, utulie, nikiongea nyamaza.
Samani.
Natetea haki yangu. Madhara kutumia sabuni watu wengi, madhara yake mnajua.
Sabuni yenyewe 100 tu hiyo.
Kichaa. Sikiliza wewe kichaa nikwambie. Aliyechukua sabuni yako ni huyu mama kaenda kufua mchupi wake huko nyuma.
We, koma kabisa. Mimi si nikuona pale chooni
We, koma we. Wewe umechukua sabuni, umechukua sabuni ya Madoo, umeenda kufua mchupi wako huko nyuma. Aliyechukua sabuni huyu kibwengo hapa nyuma.
We, toka zako.
Nani?
Huyu kibwengo hapa nyuma.
Chupi yako pale nani?
Wewe tena nikome.
Tafadhali.
Mtoto unalana.
Ah wewe.
Mtoto kizauzao. Mtoto kizuruda.
Bwana usinipigie kelele.
Unishobokea.
Samahani kaka.
Wanijua au?
Samahani kaka.
Samahani.
Lakini Salamu haitii mimba.
Salamu tu.
Nitakupiga tu sila digidi yako wewe, unanijua wewe?
Wewe tai.
Ndio maana umekuwa na rangi kichwani. Kwanza kwa sababu akili huna. Kwa sababu usinisingizie mimi. Mimi nalala na nyie.
Hata na sabuni yangu aione kama kituo cha polisi ndio ishaongea.
Hebu niacheni kelele. Jamani wageni karibuni. Hebu acheni kelele zenu hapa.
Kila mtu ana sabuni yake. Wacha naye.
Awe muha umekuja mkono.
Samanini, mbona sielewi hapa? Naona kelele tu mnabishana hapa. Msanii nani, mwenye nyumba yupi?
Ni mimi mwenye nyumba.
Mwenye nyumba ni upa shukuna hapa. Wasanii ni sisi.
Sasa kama maana sisi hatuja kufuata, tumefuata wasanii wenzetu.
Maana wewe mama mwenye nyumba unaongea kuzidi hata wasanii tuliowafuata hapa.
Tatizo huyu mama huyu ni pashukuna, huyu anataka vijana huyu.
He? Wewe acha kuleta upuuzi kama huo.
Bwana nikome wewe. Tena koma.
Chukua wanani wako muondoke ndani.
Na ndio maana tumekuja moja kwa moja kwake.
Haya, nyanyukeni muondoke, msipige kelele.
Karibuni ndugu zangu. Karibuni, twendeni ndani. Wewe
Haya, kwenda na wasanii wenzio.
Wapeleke ndani.
Kaka habari.
Wewe naye ukionaga wageni upunguze upashukuna. Wewe mama naye acha kutafuta watoto wadogo wewe utakuja kufa vibaya wewe.
Wewe. Kwenda kwa wasanii wenzio.
Wewe mama wewe.
Mbona kuingia kwa wasanii wenzako?
Wewe, hebu wewe mbona una mdomo wewe? Unaondokea upumbavu wako.
Kwenda huko na wasanii wenzio.
Ndani kila siku.
Na wewe nipishe. Niondoe upumbavu
Na wewe ndio wale wale, angalia kwa mmefa tangu ngoti. Hivi ndani kila siku azidi kuongezeka watu.
Angalia mengine hayo hapo mazomo. He? Umeona? Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Habari za nyumbani kwenu?
Za wapi?
Mungu anasaidia. Ni salama kabisa.
Sasa nyinyi kama mmefika hapa vijana, kwanza hapa sitaki mambo ya dharau. Hapa sitaki mtu mchafu. Kwa hiyo nyumba yangu haitaki mtu mchafu wakunya sijui ubambazani, sijui wakunya uwanjani. Maana nyinyi kama nimemuoneni mnakuwa wajeuri wajeuri. Nyinyi ni wajeuri sana mnavyoonekana. Hapa mtapaweza?
Mama koma tena, tuheshimiane. Sisi sio wachafu. Umeshanisikia? Wewe unachotakiwa kuangalia ni kodi yako tu. Kodi yako unapewa upewi?
Wewe sura bovu kama bata ya kuangia korosho.
Alafu wewe mama, hebu kuwa na heshima. Hapa
He, nilikuwa nakutaka. Ngoja kwanza nishushe nani. Nilikuwa nakutaka na kutafuta mtoto sikujui.
Nisikilize mama. Hapa Umetuweka kikao, utupe masharti ya nyumba yako.
Wala ndo leo kukuona.
Masuala ya sura zetu sijui mbovu sijui zina kuhusu nini wewe mama sura zetu?
Wewe sikiliza.
Unataka kodi yako, unataka sura zetu?
Sikiliza, wewe ndo kinomfya. Nimekuona kabla hujakaa hapa. Inaonekana wewe tu ni mtu fitina, ni mtu
Tena mimi ni fitina kweli, yaani mimi ni fitina kweli. Usinione mpole mpole bibi, usituchanganye. Tupe masharti, tumekuja kufanya kazi yetu hapa. Masuala ya kutuambia sura mara tunakunya mara tunakufanyaje. Wewe unataka tu twist sisi tunakunya.
Count hapa mdomo mtoto funga break.
Ngoja kwanza niweke na juisi yangu. Funga break. Mimi sitaki mdomo popolo popolo popolo, sitaki. Kama unataka ukae, ukae. Kama unataka kuondoka, ondoka. Lakini wewe naonekana wewe utawashawishi wenzio, wewe ni mtu mchafu sana.
Hela yetu umeshakunywa ndio hizi nyingine unanywa juisi hapa.
Shati lako tu hili yani kushinda kunani hili kufua.
Bibi usishike maana hata bei hujui. Tupe masharti ya nyumba yako, umekaa hapa tunakuwa najua.
Kwanza uliwahi kumuona mwanamume anavaa
Tupe masharti,
Jamani,
uliwahi kumuona mwanamume anavaa heleni?
tupe masharti ya nyumba yako.
msifikie huko kwanza.
Tupe masharti ya nyumba yako bwana.
Msifikie huko kwanza.
Masharti ndo hayo.
Usituchanganye sasa hivi sisi.
Ya kunya barazani sitaki, na ulevi sitaki, na umalaya sitaki nyumba hii.
Basi yaishe jamani. Yaishe.
Tusianze sasa kubishana, kitakuwa sio kikao. Sio, mnaelewa?
Sasa unamuelewa huyu ametuweka kikao hapa amekuja kutuchamba.
Sawa, huyu ni mtu mzima, anachokifanya yeye anaelewa. Kwa hiyo msikilizeni anachoongea chochote, hata kusema kwamba nyie si muwe mna saa ngapi msirudi hapa. Sawa mama, sisi tumekuelewa, tutafanya unavyotaka wewe. Masharti yako tutatekeleza vizuri kama hivyo.
Jamani.
Huyu mama mbona ana roho mbaya huyu?
He!
Wewe mama una watoto?
Mungu wangu. Awe.
Una watoto wewe mama wewe?
We! We!
Ataanza kulia huyo. Sio muda anaanza kulia huyo. Anaanza kulia huyo.
Analia juisi yangu.
Si ndio huo ni
Wenyewe mmekuja na mando. Nalie.
Huyu mama si mgumba huyu.
Ana watoto huyu mama kwani?
Paka nguo imenivuka jamani.
Hivi umeenda leba kweli wewe? Una hata uchungu na mfusi mwanao huyu.
Huyu si mwanao huyu.
Wanaliaga wanachelewe.
Hebu ngoja kwanza. Huyu mamweta zombi nitakuwa nakula, anakuja, anaingia chooni ananifuata.
Atakuwa anakula ugali wako, atakuwa anakula ugali wako huyu.
Eh? Atakuwa ananifuata hata chooni.
Mama, kama una vitu vya kula sema, tuna madebe ya unga pale tumekuja nayo, tukupe
Sikilizeni. Sikilizeni miambie, sikilizeni miambie.
Ha.
ukapike ule.
Jimmy, tulieni.
Niambie.
Tupe mkataba tuingie kwenye hiyo nyumba wewe tutakunyoosha.
Kupanga.
Ila sasa mimi na dukuduku langu jamani. Nataka nikufikishie wewe kama mwenye kambi. Jana usiku nimeamka nikafua zangu box.
Mwenye kambi, mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, si ndo mwenye kambi pia. Jana usiku nimeamka nikafua zangu box yangu mpya nimenunua mjini 3500 mpya. Nimeanika zangu pale, nakuja asubuhi kuivaa niende kwa Halima nakuta box yangu haipo. Sasa nataka irudi.
Amechukua huyu ndo cha wenu huyu amefutia mavi.
Mimi sitaki kujua ni nani, nataka irudi.
Wewe koma wewe. Tena shika adabu yako.
Huyu huyu.
Uwe mstaarabu we mama. Kama huyu anaweza kwenda kwenye kamba pale akatoa boxer huyu.
Nashangaa mimi mwenzio.
Basi kama wewe unamjia chumba cha peke yenu.
Ni wewe kwa sababu wewe una kitoto kidogo hapo cha miaka 25 unatembea nacho.
Oho.
Sasa wewe sikiliza. Kama box haipo, huyu hapa kama hujafutia mavi, basi huyu huyu.
Wewe tena mimi unikome. Tena ushike adabu yako kabisa yani. Na adabu ikushike. Mbwa koko.
Mtu atachukua box ambayo imevalika kwanza.
Sura bovu kama bata ya kongole. Wewe na inaonekana hata gobe.
Hapo pia anasingizia.
La.
Mimi mzee chupi yangu hii hapa. Alinunulia mama ya blue hapa. Hiyo
Sasa huyo
Alafu we mama, we mama, we mama kinachofuata wewe.
chupi
mamako muache, halafu uje huku. Wewe nunulia mama hii. Nunulia mama hii. Nunulia mama hii.
Hivi je,
Ase.
Hivi mama.
mnamuelewa huyu mama?
Mtoto kama mmekuja
Mama. Tufanye hivi yameisha. Yaani kama wewe umeita kikao, ndio nasema tu kikao kimeisha kwa sababu tushakusikiliza tayari.
toka kwanza huyu ninapomchukia huyu. Hili hapa
Mama, ongea na huyo huko. Huyu ndugu yetu achana naye.
Yaani hivi sisi tushakusikiliza kila kitu cha kwako. Vitu vyako tutafanya unavyotaka. Ila kikao kiishe.
Sawa.
Tulia, tulia, achana naye, achana naye, tulia.
Sasa wewe na huyu naye ni mbaya vile vile.
Achana naye.
Matako kama sina ya nyanya.
Mimi nataka kama sinela nyanya.
Sana.
Mama.
Bibi.
Mimi nimeisha, nimekusikiliza mwanangu.
Oya, mimi naondoka zangu. Mimi tuondokeni bana.
Yamekwisha.
Hichi kikao naona tuchanganya tu. Toka niache bana.
Toka kwendeni huko. Karibuni vijana.
Asante, asante sana. Asante sana, tumeiona.
Asante.
Tumependa mazingira, mazingira ni mazuri kwa kweli hapa hivi. Mazuri sana.
Huyu naye umekuja naye wa nini? Kama zombi.
Kang'ang'ania, ng'ang'ania.
Asi zombi hili unachukua nyumbani kwako, unakuja kambi unamleta na huyu.
sijapenda.
Jamani.
Nitaenda kumwambia mama. Chefu.
Na huyu analia sio muda huu. Ukimchokoza tu analia.
Sasa wewe sikiliza. Ili kalete kiwembe. Tuje tumunyoe nywele hizi. Mama yake ndo anamtuma awe nani kama vile.
Bibi, uone na kitu.
Ana kitu gani?
Huyu star huyu. Anajua huyo.
Sikia. Wewe mipango yako ungekuwa na akili usingemleta huyu. Wewe upungwani kama huyu.
Ana kipaji.
Kipaji gani?
Anajua huyu.
Kipaji liko eh?
Sasa sikia, ngoja tulia. Bado hapa sasa hivi sina, nitakuonyesha video zake zinavyotrend kwenye mtandao.
Ah, wewe usinionyeshe takataka kama huyu bwana. Zombi kama huyu nionyeshe mimi.
Zombi, mbona mtoto mweupe hivi unamuita zombi?
Kija nani? Macho ya juu hapa mtaondoka na kilo 2.
Kwa nini?
Umeuliza vizuri. Kwa nini hapa kuna magonjwa na hapa kijiji chote hiki kuna wachawi? Hasa mkienda macho ya juu.
Sasa ngoja kwanza bibi. Sasa kwa mfano, unataka kutuambia hata wadada wazuri hapa hivi tusiwa nani? Tusitoke nao labda hivi kwa mfano.
Ubaya huku Pugu. Sio pa kuchezea.
Ah, bibi.
Mtaondoka na kilo 2, mawili uondoke na kilo 1 au kilo 2. Imezidi sana kilo 1.
Da,
Sasa sikia nikwambie, sikia nikwambie. Kama wewe mweupe kama Mwarabu, wewe ndo utauchukua ukimwi. Au mkija macho ya juu mtalogwa. Kuna wake za watu hapa, kuna wazuri. Wake za watu matako matako.
Ah, kumi sipo. Mimi mwenzio napenda chapati na maharage. Napenda.
Ah, sasa wewe ndio umemsindikiza huyu.
huyu star bibi.
Sitaga nimekuwa zombi hili.
Huyu star tupita kwa barabarani.
Akili zote zimehama. Au na bangi anavuta au ni?
Amna huyo bangi sasa.
Ah, huyu anaweza kuniambukiza ukimwi huyu kwenye vidole.
Wewe mama unapaka mkorogo gani?
Mkorogo kivipi? Mimi weupe kuzaliwa huu. Eh?
Naijua hiyo.
Unajua nini?
Naijua.
Huyu hivi kaasirika nini? Mbona mdomo mwekundu? Ni zombi hili. Mikono mikono. Ya, mikono inafikisha fikisha mikono.
Sijapenda.
Hujapenda nini wewe? Wewe huoni kama zombi hili inakuazilisha?
Star huyu.
Imesusa. Naenda kula chapati na maharage.
So umeona sana za kulia.
Eh?
Sijapenda. Sijapenda.
Eh? Mungu wangu, leta hii simu nimbone na simu wewe.
Sasa bibi, ngoja sisi tukuacha. Unasema
Eh? Awe. Wewe. Na uko kama wale.
Wanafanya mambo yao wengine subhanana ni babu ya leo. Matabu mzee. Bi mkubwa, shikamoo.
Ili na taila. Linatoka lenye taila yanaingia mataila lingine. We mawani paka kwenye macho, kwenye kichwa, mawani.
Ndio mara yako ya kwanza kuona. Shikamoo.
Awe sitaki na shikamo yako. Hayo ndo macho yenyewe. Na leo sijui kama nitalala salama.
Au vipi moyo na mimi afua nainuka au?
We mchawi wewe.
Ah, ngoja kwanza.
Mwanga. Eh? Jitu wewe uliwahi kuona binadamu gani anavaa mawani kwenye macho, mawani kwenye kichwa?
Zombi?
Tumekuja wote hapa kwenye kambi.
Ah, kumbe. Kumbe iliyopata huko njiani inawezekana ya ukweli.
Tangu nizaliwe sijaona watu kama
Ndio mwako wako kwanza kuona tu kama sisi. Umesikia mkubwa?
sasa. Mawani kichwani, mawani kwenye macho.
Unajua nimetoka huko njiani huko.
Susa.
Sura imekukomaa, imekunyata. Wewe, we mtoto wewe. Na leo nilale vizuri. Nilale vizuri.
Umesikia?
Mnajifanya lingine linakuja zombi, mara mikono, mara lingine linakuwa miwani. Mbona yule mtu alimwambia ni mje hapa kanitelia sokomoko? Eh?
Mshaanza uchawi wenu, sigara yangu hataki kuwaka.
Haya si matutuza ya hapa kubwa yanakuja mazombi zombi, mara limevaa mawani kichwani, mara lingine kwenye macho.
Kweli nimeamini. Huko nilikotoka njiani, kila kupita wanashangaa wananiangalia.
Ah we, usinusishe nguo zangu sigara we. Ah.
Kwa sababu wanasemaje katika kijiji hiki hajafika mtu handsome boy kama mimi, mtu mwenye kutembea kwenye malengo. Watu wako wote wanatembea kama waha kwa hivi.
Ah.
Hata mimi mtoto wa Kimakoni, mtoto wa Kiara anatembea kwa malengo yani. Sijakomaa. Yaani nimenyambuka nyambuka kiufupi. Kwa hiyo basi wote wakaniona, "Wewe kaka unalinga watokea wapi huko? Huu mji unaujua
Na kama mwambieni sasa hivi. We myao ndo unakuja kwangu.
ni mkubwa, niko ndani huko.
Ah, usije kanivunjia TV yangu huko. Maana mmechaluka we uko vingine wenzao wewe. Ah we usiende kuvuruga vitu vyangu, usiende kubomoa TV yangu, maana yote mataila tu.
TV utakuwa na wewe bwana. Mataila eh? Mwaka huu kazi unayo. Hakuna mizozo, ila mizozo hapa ipo.
Hebu nenda, nenda.
Nenda wapi? Hii karibu na kiatu.
Nenda.
Wewe nilioga.
Angalia.
Wa, niko ndani.
We?
Niko ndani. Angalia. Wa, kwenye safi yani.
Hey. Ah. Hey. Basi hapa.
Mimi naona kabisa kwenye hii kambi hatutaweza kukaa. Unajua tukiwa tumekuja, yani vitisho kila siku unajua. Maneno ya bibi yananitisha kinoma. Wewe unaonaje? Oho.
Unajua mimi toka nimefika hapa gani kocha sigara iwaki. Alafu naye mwanangu kaza, sio legeza sauti namna hiyo. Angalia mwanangu utakuja kuponza.
Mama. Alafu mimi mwenyewe mama amekataza kula na wanaume wenzangu.
Alafu mshikaji, oa. Unaonaje hii kambi? Tutaweza kweli kusurvive? Achana na huyu jamaa.
Asa unaogopa uchawi. Wewe sio ndio uchawi tunaishi nao. Umesikia? Afu mimi mwanzo nilikotoka tangia nafika yani huko mtaani huko. Watu wanashangaa nini? Nilipofika hapa nimeona nimefika Kinyamwezi yani kwa sababu nafika hapa mbele hapo. Sijaogopa chochote. Wewe unaogopa uchawi? Kia pale. Na furaha yangu na happy kibao. Hii nashangaa nafika nyuma nainuka. Wewe ni mtu wa kiume kaza, utakumlishaje mtu mwana mwenzio?
Unazingua.
Nisahau.
Umesahau eh?
Sawa nini bwana?
Haya.
Ah, swala kama anakutaka basi muelewe kama kuna kitu hiyo kupumbavu hiyo.
Wewe mwanangu wewe umeongea kitu. Umesikia mwanangu wewe? Nilipofika pale mwanangu ile sasa ile nimekaa pale. Pa na luka luka nangu unajua na napenda sana kusikia taarabu. Sasa nafika pale na mwanabii mkubwa pale hii nikishtuka hii kumbe ni bibi mkubwa. Sasa vipi? Mbona mimi nafika wanaondoka na kuaje? Bwana, oh mimi sijui hivi na hivi.
Ah,
Haki ya Mungu nakwambia.
yule bibi yule.
Oh akanibani. Ah, wale hii ndio umefika. Nipokee begi nikamwambia hii wewe mkubwa vipi ndio kana nafika yeye kanipokee begi mimi wanijua.
Wewe anakutaka.
Eh?
Anakutaka. Wewe mwanangu. Oa chunga. Kwa makini mimi mwenyewe simuelewi ujue.
Mweleki vipi?
Eh. Wewe hujasikia mambo yake usiku sijui usiku sijui usiku.
Acha nayo hiyo ni story ndio kwanza ni sasa.
Yeye kwa wale.
Ni.
Hajaweka sukari humu.
Wadogo vipi?
Hajaweka sukari. Sasa wewe hajaweka sukari humu.
Afu wewe sikia wewe sasa hivi saa 7 na kunywa chai saa 7 wewe sikia wanangu chukueni buko mkano dagaa hapo.
Sasa unacholia nini? Sasa angalia shaanza kulia sasa.
Mimi nataka sukari.
Unataka sukari?
Eh.
Umekuwa Zuchu wewe, unataka sukari.
Sijapenda.
Sasa sikia, mimi mwenyewe wachawi kama mimi simuogopi kama mchawi mwenyewe mimi haniwezi.
Alafu najua tena mwenyewe mapigo yangu. Ndoa, mimi sifagili mzee wa chama na kitanda kimoja mwanangu, alafu ile aweti naomba la nini unaona kuna kwa chawi. Yaani kabisa unaona kwa chawi.
La. Wewe unakaa na sigara lako puani unanisema mimi? Wewe kijana. Yaani puani unakula puani sigara na mdomoni unakula sigara. We mtoto mchawi mnani, kumbe tunasema sigara, kumbe unachukua oh, bibi sijui amefanyaje, sijui bibi ananitongoza, sijui nikutongozee kidasa kamalongo.
Kidole.
Wewe
Kidole na jicho.
mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Usi mbwa mwitu, mbwa mnazi huyu. Oh, mimi nataka bibi unasema kwa wenzio wale mataila wenzio. We acha mchezo wa kipumbavu wewe. Ndakutoboa macho, nitayavunja vunja maani yako nani. Kwanza ya nini? Pumbavu. Toa.
Wabi mkubwa ndo style yangu juu hiyo hapo.
Umeungua usiungue utajua mwenyewe.
Eh?
Umeona? Ah. Wewe.
Eh.
Hebu kwanza nishuke. Nitakanyaga bure mapumba. Hebu kwanza nishuke. We. Mnasema na wale wenzio, oh, bibi ananitaka, anafanyaje? Nikutaka wewe? Hata shati hujui kufua. Nakutaka mimi.
Sasa shati na kuona.
Mimi mwenyewe nakutaka kivipi kwa mfano?
Ah.
La, wewe. Mimi natembea na Waarabu, sio kama una kidamba. We kizuka nzia, huna chochote, huna mia nyekundu, mawani mawili mawili tena meusi, lingine limetoboka kwenye macho. We chengu nini? Ha?
Mwana.
Ha?
Hivyo mkubwa mimi mwalabu gani? Eh?
Mimi na mwanamume wa Kiarabu. Sio kama wewe macho utawa oh, ananitaka nilipofika tu nimefika sijui wapi kanitongoza bibi, kweli tutalala kweli.
Kuongea kulia wetu
Sasa kama unataka kukaa hapa kwenye nani? Unataka kukaa hapa kwenye nyumba, kaa. Unataka kukaa, kama hutaki nenda. Hapa kambini unifai. Unifai unani wewe? Wewe una uzuri gani wa kusema hivi na bibi namtaka nikutake wewe? Shati moja kufua hujui. Hebu wewe una kinani gani hapa? Unacholingia nini?
miguu.
La.
Sikia mkubwa. Yaani hapa mwanzo mimi sioni, nikivaa ndo naona mambo.
Unaona nini? Sasa wewe ili umevaa, hili umevaa. Mtu gani anavaa kama hivi? Ili shati tangu siku nyingi hujafua, alafu wewe unaniteta oh, bibi na wale ni wenzio wanakuitikia bibi huyo tutafika kweli kambini hapa.
Sema nyewe wanangu hadi ma snitch.
Sisi tulikukataza lakini usimseme bibi vibaya. Angalia sasa. Bibi sisi tunakutetea hapa.
We kaa chini, kaa chini. Kaa chini kabisa. Unakwenda wapi?
Naenda kuchukua nani maji ya kunywa.
Unakwenda wapi? Maji ya kunywa gani? Maji ya kunywa yale pale.
Eh?
Kila kitu umewekewa kile nzi nganga nzi wote wamejaa kwenye nani. Hebu kaa hapa, kaa hapa kuone.
Ah.
Uko. Emsam. Njoo. Njoo. Njoo hapa. Njoo. Njoo. Mtoto, nimekupenda hatari. Nimekupenda sana. Yaani ukikubaliana mimi na wewe, yaani mihela yote utakuwa chap 5,000. Chap 10,000. Cha 25,000 kwa mara moja.
Ah.
Tukikubaliana na wewe, tuingie ndani kupe milioni 10.
Ah.
Kaa hapa.
Ah, bwana.
Mtoto unaogopa nini? Basi shika hapa.
Ah.
Ah, toto hili Mtume Muhammad.
Ala nikosha.
Haya.
Sio maji, mafuta taa, mafuta taa.
Umetumwa? Mafuta ya nini? Hii nyumba ina tiles. Kula kulala, kula kulala.
Ina maana nataka kuniambia tena kodi nitakuwa silipi.
Ulipe gani wewe? Ni mpenzi wangu, mimi nimekupenda. Wewe kwani mpangaji? Wewe mpangaji? Unaingia tu hapo kulala, kuangalia TV, kulala na kubembea ti, ti, ti na kurusha rusha. Nikatetemeka, nikatetemeka. Unaona?
Kama trekta zinachimba tope yani.
Twende. Twende.
Kwetu mwanamke anakitangulia mbele bwana.
Angalia chombo hiki. Twende, mbona kawia? Au unataka unitoroka? Unataka unitoroka? Twende. Jamani, mtoto hili au mwendawazimu?
Hamna, nafanya mazoezi kwanza.
Ha? Au na ukimwi?
Kimtu wapi?
Ah, sasa twende. Jamani, hebu twende. Twende basi. Ah, we.